Nimekuwa nikifuatilia watu wengi wanaouza bidhaa kama zenu za nguo, biashara nguo. Wengi wao wale ambao wameshafika level fulani wanapenda labda mzigo wao kama sio kufata nje ya nchi, wanaagiza vile kule nje ya nchi, au sio? Je, siku moja na nyie mkifika level fulani mtakuwa mnafanya hivyo au itakuwaje?
Moja ya malengo yetu sisi ni kuchukua bidhaa nje ya nchi. Kwa sababu nakumbuka siku ambayo kwa sababu hii kabla hatujaja kuwa official Fuego, sawa, tulikuwa tunaongea mengi sana mwenzangu hapa, sawa, tulikuwa tuna plan mambo mengi sana. Tulifuatilia masuala ya kuchukua bidhaa nchi za nje, umeona, China, umeona, na kadhalika, Turuki, umeona.
Turuki. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea mimi watu hapo wanaotoa vitu nje nawafahamu. Siasi kwamba tumeamua kwanza ku stop kwa hiyo swala.
Tunafahamiana nao, umeona. Tuanze kwanza ndani, umeona.
Tuanze kwanza ndani, lakini connection ipo na nimeshaongea, nimeshafanya mazungumzo na watu tofauti tofauti.
Bwana, unavyozungumzia labda issue hizi za biashara, labda kufanya kitu fulani ili upate faida, naamini kuna faida zake labda na hasara zake, lakini sidhani kama kila kitu kinakuwa na hasara, ila mimi tulivyozoea ni kwamba kila kitu kinakuwa kina faida na kinakuwa na hasara.
Yeah.
Tukiongelea hususan kwa biashara yenu hii ya bidhaa ambazo ni nguo, hivi inakuwa na faida gani labda? Yaani uzuri wake ni nini? Uzuri ambao labda sometime ndio kiliwafanya labda nyie muengage katika hilo.
Faida yake kwanza, tumshukuru Mungu kwanza kwa sababu faida yake tunaiona na angalau tunachokitoa kinachorudi pia ni kizuri. Kwa hiyo katika hilo pia tunamshukuru Mungu, lakini faida nyingine pia ambazo tunazipata ni experience katika business za nguo. Tunaweza kufahamu vitu gani vinahitajika, watu gani wanapenda vitu gani, watu gani kwa wakati huo hawapendi vitu gani, labda ni trend gani, na unajua unakuwa mfuatiliaji, unakuwa updated, si ndio? Lakini pia inakuwa na changamoto zake. Unajua kazi pia zina changamoto.
Sure.
Unaona? Ikiwezekana kwa sababu sisi kama sisi mwaka tatu tuna mambo mengi, unajua na vitu vingi sana vya kufanya kwa muda mchache sana. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni muda, kujigawa hivi na hivi, so inakuwaga inatuia si vigumu, unaona?
Yaani kuangalia mtu kipindi nini utenge, umeona?
Kwa hiyo
Mara kuna test.
kwa sometimes trend ya mzigo inaweza kaisha, lakini kuingiza mzigo wakati mwingine inakuwa ni muda unakuwa mgumu sana, umeona?
Ratiba zimebana.
Kwa hiyo changamoto ni muda, na changamoto nyingine pia zipo tunazifahamu ambazo zipo katika kazi.
Kwa mfano nachukua labda mtu anakuagiza nguo, sawa. Kama sisi tulivyosema tunafanya delivery, si ndio? Mtu anakuagiza nguo, bwana nataka nguo hii hapa niletee. Wewe ndo unamletea pale, umeona?
Naileta kija imtoshi,
Ila akileta pale unakuta mtu anaikataa kwa sababu kitu kidogo tu, ah bana hii nguo mimi sitaki tena.
haimtoshi
Alafu unaweza kukuta labda size.
Imechorwa labda imechorwa.
Umeona? Alafu labda unaweza kukuta size, yani size ya baba ametaka 36.
au rangi.
Alafu anaomba 36 ni wachache sana unajua. Sababu watu mbona wana miili mikubwa sana. Kwa hiyo anakuja pale anaikataa. Kwa hiyo unakuta mpaka kumpata mtu mwingine ambaye ana vile size. Yaani ni kipengele kwa kweli. Lakini tunamshukuru
Na unakuta wewe unategemea labda ile bidhaa itoke labda ndio ununue nyingine. Kwa hiyo afu ile inakuwa haijatoka. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto.
lakini tunamshukuru Mungu kama hivyo na bidhaa yani huwa hazikagi sana, hazikai kabisa. Tunamshukuru Mungu.
Trend huwaga within a week, wiki na nusu.
Mzigo unakuwa umeisha.
Bwana, sasa inatokea labda umemaliza chuo lakini kwa nyakati tofauti labda unakutana na mtu anakuambia ati sasa umesoma lakini unafanya biashara ya nguo. Labda yani anaonesha labda kuna namna anaona labda kusoma kule ulikuwa umepoteza muda, labda unaweza hata usipomjibu, lakini hebu clarify hiyo statement, labda watu ambao wanachukulia hivyo inakuwaje?
Unajua kwanza mimi kitu ambacho naamini, sawa?
Unajua.
Mimi kitu ambacho naamini mimi hapa. Kusoma ni kama kitega uchumi. Kusoma ni kitega uchumi. Sawa? Na katika maisha tumefundishwa kwamba usitegemee kitega uchumi hichi kimoja, sawa?
Moja.
Kwa kama tumeshasoma tayari, sawa? Tumetengeneza nini? Kitega uchumi. Kwanza kufanya, hebu tutafute kitega uchumi kingine na kingine na kingine na kingine. Sawa? Lengo ili tutoboe katika maisha. Usikae kwamba nikategemea tu bwana mimi nimesoma, umeona mimi nina degree nimemaliza tayari. Kwa hiyo na maisha mazuri, hapana. Maisha mazuri hayaji kwa kusoma tu, umeona? Ndio maana watu ambao wamefanikiwa kwa biashara. Tafuta kitu ambacho unahisi labda hichi nikikifanya, sawa, kitaniongezea kipato kwa kiasi fulani. Umeona? Kama ni biashara, uza vitu gani, uza si nini, umeona? Kwa hiyo mimi nawaambia wale ambao wanahisi labda mtu umesoma, Kwa kama umesoma hutakiwi kufanya vitu vingine.
Labda unafanya kitu nje na profession yako ile uliosomea.
Kwa hiyo obviously ni kwamba elimu sisi haitupatii utajiri au haitupatii fedha, sawa, lakini elimu tunaipata sisi ni kama silaha ya kupambana na maisha.
Yani hiyo kitu watoe yani.
So elimu haiwezi kukuepusha wewe na umaskini, isipokuwa elimu sisi inatusaidia kufanya kupambana na umaskini.
No, maskini.
That all.